Hakikisha una subscribe, kulike na kucomment. Yes, habari ndugu mtazamaji na karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya 4TV ukiwa na mimi msimulizi wako Abdallah Jumanne aka Dula J4. Makala iliyopita tuliweza kuijua historia fupi kabisa kuhusiana na timu ya Simba Sports Club tangu kuanzishwa kwake na hadi ilipofikia hivi sasa. Na leo nimekuletea pia historia fupi kabisa kuhusiana na timu ya Yanga SC au kwa jina lingine lijulikanalo kama timu ya wananchi, timu ambayo kama tunavyoijua ndio watani halisi kabisa wa jadi wa timu ya Simba Sports Club, na tutaweza kuiangalia chimbuko lake mwanzo hadi hivi sasa ilipofikia. Na kabla hatujaendelea, tafadhali hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya 4TV ili kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu na habari kwa wakati. Asili ya klabu ya Yanga Sports Club au almaarufu kama timu ya wananchi ilihusishwa na matukio mbalimbali yaliyotokea kuanzia mwaka 1910. Kipindi hicho kabla ya kuanzishwa ya klabu ya Yanga, vijana wazalendo wa jiji la Dar es Salaam walikuwa na desturi yao wenyewe ya kukutana katika viwanja vya Jangwani kufanya mazoezi ya mpira wa miguu. Na ilipofika mwaka 1926 waliamua kuunda timu yao sasa ambayo waliipa jina la Jangwani Sports Club. Na mwaka huo huo wanachama wake walifanya mkutano wa kwanza kabisa ili kuweza kujadili jinsi ya kuiboresha timu yao ambayo wengi wa wachezaji wake walikuwa wakifanya kazi katika bandari ya CHS, yaani Cargo Handling Service, ambayo kwa sasa hutambulika kama Tanzania Ports Authority, yaani TPA. Mwanzoni kabisa mashabiki wengi wa timu hiyo walikuwa ni wabeba mizigo wa hapo bandarini almaarufu kama makuli. Na kwa kipindi kifupi timu ya Jangwani Sports Club iliweza kuteka hisia na kukonga nyoyo za mashabiki wengi ambao baadaye sasa walijitokeza na kwenda kujiandikisha na kuwa wanachama wa timu hiyo. Ilipofika mwaka 1928 timu ya Jangwani Sports Club ilibadili jina na kuitwa Navigation Sports Club, huku ikiwa ni moto wa kuotea mbali, na wanachama wake walikuwa wakitembea kifua mbele wakiwatambia wapinzani wao ya kwamba wao ndio kiboko na mabingwa katika soka. Na kipindi hicho hicho zilikuwepo timu kama vile Kisutu, Kitumbini, Gerezani na Mtendeni ambazo zilikuwa hazifui dafu kwa Navigation Sports Club. Na ilipofika mwaka 1929 Navigation Sports Club walibadilisha tena jina la timu na kujiita Italiano Sports Club, ambapo kipindi hicho hicho timu ya taifa ya Italy ilikuwa ikitamba katika ulimwengu wa soka duniani, na ndiyo sababu hadi ikawafanya wajiite jina hilo la Italiano Sports Club. Timu ya Italiano Sports Club iliweza kupata mafanikio ya haraka sana na kuweza kuwashangaza watu wengi sana, hasa pale ilipopanda ligi daraja la pili katika kanda ya Pwani iliyokuwa ikisimamiwa na chama cha ligi cha soka mkoa wa Dar es Salaam. Na ilipofika mwaka 1930 ndipo walipoanza kujiita New Youngs, na kila walipokuwa wakibadilisha jina walikuwa wakifanya vitu vipya pia vya mafanikio, kama vile wakiwa ndani ya jina hilo la New Youngs waliweza kutoa kombe la Kasam lililoshirikisha timu mbalimbali za Dar es Salaam. Ilipofika sasa mwaka 1935 uwezo wa klabu ya New Youngs ulishuka sana na kuweza kusababisha wanachama kutofautiana na kuleta migogoro katika klabu hiyo. Na ilipofika mwaka 1936 utendaji na uwezo wa klabu hiyo ulishuka zaidi na kusababisha mgogoro mkubwa mno kwa wanachama, ambao mpaka ulisababisha baadhi ya wanachama kujiengua na kujitoa kwenye klabu hiyo ya New Youngs na kuanzisha klabu nyingine ambayo ilijulikana kwa jina la Queens, ambayo baadaye nayo ilibadilisha jina na kuitwa Sunderland, ambayo kwa sasa hivi inajulikana kama Simba Sports Club. Na baada ya mgawanyiko huo, wanachama waliobakia katika timu ya New Youngs waliifanyia marekebisho klabu hiyo ambayo iliipelekea hadi kubadilisha jina, na hapo ndipo uzawa wa Young Africans au Yanga Sports Club ulipoasisiwa. Timu ya Yanga Sports Club haikuishia kuwa kama ni timu tu, na kama inavyojulikana kuwa ni timu ya wananchi, iliweza pia kuleta hamasa kubwa sana katika nchi na kuweza kusaidia kuunganisha wananchi katika kupigania uhuru wa nchi ya Tanganyika au Tanzania.
Na hadi sasa Yanga Sports Club ni moja kati ya klabu bora Tanzania ikiwa ina miaka zaidi ya 85 ya mafanikio. Na hapo, ndugu mtazamaji, ndipo tumefikia mwisho kabisa wa historia hii fupi ya timu au klabu ya Yanga Sports Club. Hakikisha haujasahau kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya 4TV ili kupata habari na simulizi zetu kwa haraka zaidi na kwa wakati. Mimi ni msimulizi wako Abdallah Jumanne aka Dula J4 kutoka 4TV. Asante sana kwa kunisikiliza na siku njema.